Na hii ndo Skonga Soma Kitabu, ongeza nia ya ghadhabu na akili. Najua mwana Skonga ulikuwa unasubiria sana hiki kipindi chako cha kujipatia full package ya maarifa na burudani, lakini pia kujionea mambo mengi mengi ya maisha ya wanafunzi wakiwepo shuleni. Natumai utajionea mambo mengi sana ya kufurahisha. Na leo niko shule ya sekondari Chang'ombe Demonstration ili kukupatia full package ya kwenda kwa ajili ya wewe kuburudika, lakini pia kujiongezea maarifa kila wakati. Usipate kutoka kwenye runinga yako, vipengele vya burudani, yani tokelezea Q&A, yani ni vya moto moto moto. And I'm already excited because yani nimeshaingia tu hapa, nimeona energy ya wanafunzi, yani I'm already excited. Usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, tutapata Instagram, tutapata Facebook, tutapata YouTube na X at East Africa Television, na mimi dada yako mkuu Rebecca Muna niko tayari kukuongoza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Jamani, tunasema tuna shine, au sio? Unaona wanafunzi hapa kwenye mlango wanaskonga. Haya, tunasemaje? Nikisema kwa pamoja tuna shine, tuna shine kwa vibe, au sio? Ndio. Kwa pamoja tuna shine. Mambo vipi mwana Skonga? Najua hiki ndio kipengele ambacho ulikuwa unakisubiria kwa hamu, yani Q&A, ili kuona nani ana shine na nani anafanyaje, anashtuka, au sio? Basi twende kwa pamoja tukapime maujanja ya akili walionao wanafunzi wa Chang'ombe Demonstration Secondary School. Twende. I'm already excited. Hello kijana. Unaitwa nani?
Naitwa Msele Msalim.
Nani?
Msele Msalim.
Nani?
Msele Msalim.
Mselim.
Msele Msalim.
Mselem.
Naam.
Aha, Mselem. Unasema kidato cha ngapi Mselem?
Cha tatu.
Cha tatu. Sawa kabisa. Mimi nahitaji kujua red blood cell ina kazi ipi kwenye mwili wa mwanadamu?
Kwa maana tunamaanisha chembe hai nyekundu za damu.
Hiyo hiyo.
Ina kazi yake kubwa ni kusafirisha oksijeni ndani ya mwili wa binadamu.
Kweli?
Kabisa. Ndio.
Hapo tuna shine ama tunashtuka?
Tuna shine.
Kweli? Unajiamini na jibu lako kabisa?
Kabisa. Ndio. Ndio.
Hapo unasemaje kijana?
Sijasikia swali.
Haya. Haya, shine kijana, shine. Haya, kijana ameshine. Twende huko, twende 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 twende. Dada njoo. Ndio nimekuwa. Yaani ni vile nilivyokuwa namkamata huyu binti. Subiri hapo mwana Skonga jamani. Unaona? Skonga it's so fun. Au ulikuwa unakimbia nini sasa binti? Unaitwa nani?
Coleta.
Loleta.
Coleta.
Coleta. Unasema kidato cha ngapi Coleta?
Cha pili.
Hapo mbona kama piga moyo anafanya tiki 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 tiki. Uko sawa kweli?
Ndio.
Sasa mimi nahitaji kujua ni jukumu lipi la msingi la raia katika jamii?
Kufuata sheria na kufuata sheria za nchi na kanuni za jamii.
Tofauti na hiyo
Kulinda jamii yake, kushtaki maovu katika jamii.
basi shine au tuna subiri kwanza, au tunashtuka,
Tunashine.
tuna shine kweli kweli? Unajiamini? Na mimi tumeweza collect, maana alikuwa sasa anakimbia.
Ndio.
Kweli unajiamini?
Ndio. Ndio.
Unasikia kwa hapo unasemaje? Kweli?
Kweli.
Aya, to shine, 1 2 3, shine. Mwana Skonga, hii darasa walivyoona tu ninakuja humu darasani wakafunga mlango. Huyu kijana nimemkamata, alikuwa amefungua mlango huko amejificha kwenye mlango. Unaitwa nani kijana?
Dominic Toleto.
Dominic, ulikuwa unajificha au?
Amna, nilikuwa nafungulia mlango.
Unasoma kidato cha ngapi Dominic?
Na cha 4 C.
Kidato cha ngapi unasoma? Cha 4 C.
Monta.
Monitor. Nahitaji uniambie mfano wa renewable resource.
Mfano wa renewable
Mfano mmoja.
solar energy.
Kweli? Kweli? Mpaka unanipiga fulani hivi hapa.
Pigi.
Unipigi? Kwa Dominic hilo una uhakika nalo yani. Lakini la kwanza ulikuwa hujaelewa.
Kwanza kwa sijaelewa. La kwanza nini?
Aya, sawa bwana. Kwa hiyo una uhakika na jibu lako. Tuna shine, tunashtuka.
Hatufanyi chochote.
Kwa hiyo hatushine wala hatushtuki.
Au tushine?
Mimi nakuuliza wewe, tushine.
Tushine. Tunashineje?
Jamani, jamani, unapatia wapi vibe kama hizi eh? Zaidi ya Skonga, mwana Skonga, au sio? Au Haya, kwa pamoja tuna shine, tuna shine, tuna shine, tuna shine. Hatufichi sura, sawa? Baridi, fresh.
Chewa.
1, 2, 3, tuna shine. Mwana Skonga, huyu kijana alikuwa amezuga amelala, alafu mimi nilikuwa najua hajalala, au sio?
Ndio.
Ulikuwa hujalala?
Yeah.
Unaitwa nani?
Joseph Timothy Mbeale.
Joseph.
Yeah.
Unasoma kidato cha ngapi?
Kidato cha 4B.
Cha 4 pia.
Yeah.
Sawa kabisa. Sasa mimi ninahitaji kujua what is the national symbol of Tanzania?
The national symbol.
Of Tanzania.
Zipo nyingi. The national symbol tunaweza kusema coat of arms au unaongelea nini?
Nakusikiliza wewe.
Ah, kama unazungumzia coat of arms, si ndio hiyo coat of arms au?
Kwa the national symbol of Tanzania is coat of arms.
Yeah, kuna coat of arms, kuna bendera, kuna wimbo, zipo nyingi.
Sawa, lakini ya juu zaidi ni nini?
Coat of arms.
Kweli?
National flag.
Eh?
National flag ndo ya juu zaidi.
Okay. Haya bwana. Kwa umepata ama umekosa? Tuna shine ama tuna shtuka?
Tuna shine.
Kweli?
Ndio.
Kweli?
Jibu nalo, labda jibu nalo.
Mimi jibu sina, ndio maana nakuuliza wewe.
Ndio hilo sasa.
Jibu ndio hilo.
Yeah.
Kwa uhakika.
Yeah.
Unasemaje hapo? Wewe jirani unasemaje? National symbol alizotaja huyu kijana sawa?
Ndiyo, sawa.
Kweli?
Ndiyo, ni kweli.
Eh?
Kweli ndiyo.
Kweli?
Ndiyo.
Haya bwana, kijana mimi nisemeje? Nishaambiwa ndio. Haya, kwa tuna shine au sio? Unajua jinsi ya kushine? Hapana. Tuna shine, tukisema 1 2 3 tuna shine, tuna shine hivi. Hatu shine hivi. Sawa? Ficha sura. Unashine afu unaficha sura bwana. Au sio?
Yeah.
Ehe. Aya, 1 2 3 kwa pamoja tuna shine. Mwana Skonga, bado tunaendelea na Q&A ili kuendelea bado kupima ujanja ulionao wanafunzi. Unaona energy zao hizi. Aya, twende kwa pamoja. Unaitwa nani kaka?
Shadrik.
Shadrick. Nasema kidato cha ngapi Shadrick?
Form 2.
Form 2. Mimi nataka swali langu nasema hivi. Chagua sentensi sahihi. Sawa?
Acha ujinga basi.
Miti imekatwa au miti wamekatwa.
Miti imekatwa.
Kweli? Hiyo ndio sentensi sahihi.
Eh.
Kwa nini hiyo ndio sentensi sahihi?
Kwa sababu miti katika ngeli miti inaendana na EV.
Huyu hapa nyuma. Kwa ukiwa mti
U, I inaendana na UI. Kwa hiyo ikiwa miti inaenda imekatwa, ikiwa mti umekatwa.
kwa kwenye ngeli sentence kama hii inaenda na u e. Kweli?
Ndio.
Hii kweli?
Ndio.
Na mbona mwanzo ulisema u v sijui.
Ah, nilikosea kidogo.
Kwa hiyo lipi jibu sahihi?
UI.
U e. Aha, ndio inaleta sentensi sahihi ambayo unasemaje?
Miti imekatwa.
Kweli? Kweli.
Ndio.
Kwa hapa tuna shine ama tunashtuka?
Tuna shine.
Mnasemaje? Mnasemaje hapo? Mnasemaje hapo?
Tuna shine.
Jamani, kwa makelele ya kweli tuna shine. Aya, kwa pamoja jamani, bila fujo. Naombeni msimzuie aliyopata swali, sawa? Ndio. Tuna shine kwa kistaarabu, sawa? Ndio. Aya, 1, 2, 3, tuna shine. Mwanasikonga, ninajua kwa pamoja umepata kuburudika kupima maarifa na maujanja ya akili walionao wanafunzi hawa wa shule ya Chang'ombe Demonstration Secondary School. Najua umejifunza, najua umejionea nani ameshine na nani ameshtuka, au sio? Basi na nani alisema sijui. It was so fun, natumai umeburudika lakini pia umejifunza, au sio? Kwa pamoja mimi sina kilichobakia kwenye hiki kipengele. Kwa pamoja ninaomba mimi na marafiki zangu hawa tukuage, tuseme, tuambie bye. Kwa pamoja. Mambo vipi Mwanasikonga, karibu tena kwenye kipengele chako pendwa ambapo unajipatia maarifa mapya kila wakati, na si kingine bali ni Kimbweta. Najua unatamani kujua marafiki zangu ambao niko nao leo, lakini kabla sijakutajia mada na kukupa kutambua marafiki ambao ninao leo kwenye hii mada special kwa ajili ya mimi na wewe kujifunza, Mwanasikonga, naomba kwanza kujitazamia fact ya leo ili kujifunza zaidi. Najua umepata maarifa zaidi kwenye fact ya leo na umepata kujifunza, na mada yetu ya leo inasema sifa zinazomfanya mwanafunzi kuwa bora. Mwanasikonga, je, ni sifa zipi hizo? Basi tutajadili kwa pamoja na marafiki zangu hawa watakaojitambulisha kutoka Chang'ombe Demonstration Secondary School. Kwa majina yao utapata kuwajua. Karibuni, tukianzia hapa, karibu jitambulishe.
Kwa majina naitwa Clara Raymond, natokea shule ya Chang'ombe Demonstration Secondary School na mchepuo HGL.
Jina langu ni Isaya Francis Fuliwa. Natokea kidato cha 3B shule ya Chang'ombe Demonstration Secondary School.
Kwa jina naitwa Eric Sili Lucian, natokea kidato cha sita mchepuo wa PCB katika shule ya Chang'ombe Demonstration Secondary School.
Kwa majina naitwa Glory Godwin Tadei, natokea kidato cha kwanza Chang'ombe Demonstration Secondary School.
Tukianza na Glory, je, ni sifa zipi? Ni alama tu za darasani ndio zinamfanya mwanafunzi kuwa bora ama kuna zaidi ya hapo? Karibu Glory.
Kwa uelewa wangu mimi, sifa zinazomfanya mwanafunzi kuwa bora ni sawa, ufaulu wa darasani pia unamsaidia mwanafunzi kuwa bora, lakini sio ufaulu peke yake, pia nidhamu. Nidhamu inaweza kumsaidia mwanafunzi kuwa bora kwa sababu unapokuwa na nidhamu itakusaidia kuweza kufikia malengo.
Katika swala la nidhamu, yule mwanafunzi bora, yani katika kila nyanja, katika kuwahi darasani, katika kukamilisha kazi za walimu na hata katika kupangilia muda wake.
Jambo la kwanza ni nidhamu, jambo la pili ufaulu, jambo la tatu ushauri au mambo ambayo yanapokea. Yaani naweza nikasema namna ya kusikiliza, namna ya kupokea kwake.
Kwa upande wangu, ukimwongelea mwanafunzi bora na sifa ambazo anakuwa nazo, utaongelea vitu vingi. Moja ya sifa hizo kwanza ni nidhamu. Kwa sababu ili uwe mwanafunzi bora lazima uwe vizuri katika taaluma. Ukiwa una alama nzuri kitaaluma, hiyo inakufanya unakuwa mwanafunzi bora. Vile vile nidhamu sio pekee. Kingine ni ushirikiano na wenzako.
Hapana, mimi kwangu siamini kwamba ni katika ufaulu tu ndio inaweza kumfanya mwanafunzi kuwa bora, kwa sababu wenzangu wamekwisha kutaja sifa nyingi tu, na moja kati ya sifa pia ipo hiyo sifa ya ufaulu, lakini haitoshelezi kumfanya huyo mwanafunzi kuwa bora. Kuna swala la nidhamu, kuna swala la ushirikiano na kuna masuala mengi ambayo kumfanya mwanafunzi kuwa bora, si tu katika ufaulu wake.
Sababu mwanafunzi bora hana sifa moja. Ufaulu pekee si sifa ya mwanafunzi bora, kwa sababu nidhamu ndio msingi wa kila kitu katika elimu. Huwezi ukawa mwanafunzi bora kama huna nidhamu, kwa sababu siku zote usipokuwa na nidhamu hutozingatia vile unavyofundishwa.
Changamoto ni zipi ambazo zinaweza zikamzuia mwanafunzi kutokuwa bora hata kama akiwa na uwezo mkubwa darasani?
Moja kwa moja napenda kuanza na upande wa mahali anapotokea, I mean familia, yani kwa mlezi au mzazi. Hiyo ni sababu moja ambayo inaweza ikamsababisha mwanafunzi ana uwezo mkubwa lakini hawezi kuwa mwanafunzi bora.
Kwa upande wangu mimi naweza kusema changamoto ambazo zinamfanya mwanafunzi kutokuwa bora hata kama ana uwezo, mojawapo kwanza ni uoga au kukosa ujasiri. Moja ya vitu ambavyo vinamjenga mwanafunzi kwanza ni ile kuwa na ujasiri, kwa sababu ujasiri unamfanya mwanafunzi, kimfano katika madarasani huko kunakuwa kuna zile group discussion. Pale mwanafunzi anapokosa kujiamini, ujasiri wa kutoa ideas mbalimbali, vile anakuwa anakandamiza kile ambacho yeye amejifunza maybe.
Na je, tunawezaje kumsaidia mwanafunzi ambaye anaonekana kawaida aweze kuwa bora?
Kwa mwanafunzi ambaye yeye yupo kawaida na anahitaji kuwa bora, kitu cha kwanza zaidi ni kuzingatia kile ambacho yeye anakiamini. Kwa mfano, tunaona sasa hivi yani watu wengi tupo shule, lakini wengi tumekuwa tukijikuta tunafata mkumbo. Katika familia nyingi pengine mtu unaweza ukawa unaamini katika talanta fulani, lakini unajikuta mzazi wako yani kukusapoti ile hapana. Ni kwa sababu gani? Yani nini? Yani tunaweza kuchukulia mfano labda jirani yake mtoto wake anasomea katika mchepuo maybe wa PCB na anategemea kuwa daktari, basi wewe atakupressurize na wewe uende kuwa daktari, ili mradi naye nini awe anapata sifa tu huko mtaani.
Kwa upande wangu mimi, wanafunzi walio kawaida tunaweza kuwasaidia kuwa wanafunzi bora. Kwanza kabisa kuwapa ushirikiano. Mwanafunzi ambaye ni wa kawaida na anahitaji kuwa mwanafunzi bora anategemea sana ushirikiano kutoka kwetu, kwa sababu kama endapo sisi tutamtenga, alafu sisi mfano tukawa wanafunzi bora, yeye anaweza akawa kile kitu kinamuumiza na akawa anaishi nacho. Kwa anazidi kukata tamaa kwamba na yeye iko siku atakuja kuwa mwanafunzi bora.
Una ushauri gani kwa mwanasikonga anayekutazama sasa hivi hapo, ama familia ama jamii, unashauri vipi? Ushauri, kila mmoja atoe ushauri wake kwa mwanasikonga anayetazama. Tukianzia upande huu hapa.
Ushauri wangu kwa wanasikonga wanaotutazama, hasa mwanafunzi, kwanza kabisa ni kujua ndoto zako, kujua unataka nini katika maisha. Kwa sababu ukijua wewe ni mwanafunzi na una misimamo yako na una ndoto zako ambazo unataka baadaye uzifikie, hiyo ndo itakuwa msingi ambao utakuongoza katika masomo yako.
Kitu cha kwanza kabisa ni kutambua ndoto yako, kwamba mimi bwana, destiny yangu natamani niwe mtu fulani. Iko ni kitu cha kwanza na kikubwa. Alafu baada ya kutambua ndoto yako kwamba destiny yangu mimi natamani iwe hivi, kitu kinachofuata ni kutambua uwezo wako. Je, katika hili ambalo mimi natamani kuwa, uwezo huo ninao?
Mwanasikonga, natumai umejifunza mambo mengi sana kwenye hii mada, tukianzia umeelewa mwanafunzi bora ni nani, kwamba ni zaidi ya ufaulu darasani. Unahitajika kuwa na nidhamu Mwanasikonga, unahitajika kujitambua wewe ni nani kuanzia ngazi ya familia na kwenye jamii, maana wewe una mchango, au sio? Na hii wiki tuko kwenye wiki ya vijana, kwa hiyo hii mada ilikuwa pia special kwa ajili yako wewe Mwanasikonga, ili uweze kujitambua mahali ambapo upo, kwamba wewe sio wa kawaida, unaweza kuwa mwanafunzi bora unapoendelea kujifunza na kuwa na nidhamu ya kutimiza ndoto zako kubwa. Basi usisite kutupia mchango wa mawazo yako ama kile ambacho umejifunza kushare nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tutapata Instagram, tutapata Facebook, X na YouTube at East Africa Television. Ulikuwa nami dada mkuu Rebecca Muna kuongoza kwenye kipengele chote mpaka hapa tumefikia tamati, lakini bado vipengele vingine viko mbele yetu, ni vya moto moto moto. Usitoke kwenye runinga yako. Kwa pamoja tunawaambia bye.
Kwa
Majina yangu naitwa Pendo Hosea, nasoma kidato cha 5 HGL. Mtu wangu wa leo ni Tulia Ackson. Tulia Ackson ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia ni rais wa Umoja wa Mabunge Duniani. Tulia Ackson alizaliwa tarehe 23 Novemba mwaka 1976. Mheshimiwa Tulia Ackson ni Mtanzania mwenye asili ya Kinyakyusa ambaye alizaliwa na familia ya kawaida yenye kujali maadili, uongozi, maadili, elimu pamoja na masomo. Mheshimiwa Tulia Ackson alifanikiwa kujiunga na masomo katika ngazi ya shule ya msingi, ambayo shule ya msingi alisoma shule ya msingi Mabonde. Pia akaenda kusoma shule ya sekondari, akafanikiwa kujiunga na shule ya sekondari Leza Girls iliyoko Mbeya. Akafanikiwa pia kujiunga na elimu ya sekondari kwa ngazi ya A-level katika shule ya sekondari Zanaki iliyoko Dar es Salaam. Baada ya kumaliza masomo yake kwa ngazi ya sekondari, alifanikiwa kujiunga na chuo cha LLB. Mwaka 2001 alifanikiwa kupata shahada ya kwanza ya sheria. Pia mwaka 2003 alifanikiwa kupata shahada ya uzamili. Katika maisha ya kisiasa, Mheshimiwa Tulia Ackson mwaka 2014 alifanikiwa kuchaguliwa kama mjumbe wa Bunge la Katiba akiwakilisha ngazi au sekta ya elimu. Mheshimiwa Tulia Ackson mwaka 2015 alichaguliwa kama mteuzi wa rais kwa ngazi ya naibu spika wa sheria serikalini. Pia alifanikiwa kuchaguliwa kuwa mbunge wa viti maalum katika chama cha CCM. Mwaka 2022 Mheshimiwa Tulia Ackson alifanikiwa kuchaguliwa kuwa spika wa Bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaka 2023 Mheshimiwa Tulia Ackson alifanikiwa kuchaguliwa kuwa rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, ambao umoja huo ulianzishwa mwaka 1889. Tulia Ackson amekuwa ananiinspire kwa sababu amekuwa ni miongoni mwa wanawake ambao ni mashupavu, wapiganaji na mwanasiasa bora anayejulikana ndani ya nchi na taifa kwa ujumla pamoja na duniani. Mheshimiwa Tulia Ackson amekuwa ni inspired kwa vijana kwa sababu amekuwa akionyesha mbinu mbalimbali kwa vijana jinsi ya kupambana na maisha yao na kuwaonyesha njia za kupambana ili kuweza kufikia ndoto zao.
Mwana Skonga, ninajua Skonga ya leo umepata full package ya burudani ya maarifa, au sio? Na mimi dada yako mkuu nilikuwa niko pamoja na wewe kuongoza kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, lakini sio mwisho wa vipindi vizuri vya Skonga, au sio? Basi tupate kwenye mitandao yetu ya kijamii kupitia Instagram, Facebook, X na YouTube at East Africa Television. Lakini na mimi pia dada mkuu utanipata kupitia mtandao wangu wa kijamii Instagram especially at Rebecca Muna _. Mimi sina jingine la kukwambia zaidi ya kukwambia kwa pamoja tena